Cha andiko langu ni ya kwamba tuko na safari sisi wa Kristo ambao tunajitanisha kwa jina la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na safari mrefu ambayo tunahitaji sana tusimame tukimtafuta Kristo ndiposa tukaweze kufaulu hii safari. Tunaweza fanya vitu vingi vizuri, tunaweza ona kwamba tunafanya vizuri, lakini kuna mahali tu ambapo tunakosa kukamilisha safari yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa waimbaji wazuri, tunapoimba Roho wa Bwana anashuka, watu wanaweza kuanguka. Hiyo ibada tunaisadiki, tunashukuru Mungu, lakini kuna jambo moja tusipolifanya bado hatujafika. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba bado tuko na safari. Hata uwe wewe ni muombaji mzuri, unaombea watu wakipona, ukipita kivuli chako kinaponya watu, lakini bado haujatekeleza jinsi andiko linavyosema, ungali na safari katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado tuko na safari katika njia ya wokovu. Hebu twende kwa kitabu cha Wafilipi 3, tutasoma mstari wa 12, 13, kisha tumalize na mstari wa 14. Sijui nani amepata akaweze kunisomea.
Maandiko ni kitabu cha Wafilipi mlango ni wa 3 mstari mdogo ni wa 12. Inasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kushika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Andiko linatuambia kwamba si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usione ya kwamba wewe unafanya huduma wa Bwana, unajitoa kabisa, unatoa sadaka yako kamili, unatoa fungu lako kamili, ya kwamba umefika, unaweza fanya kitu chochote katika macho pa Bwana. Yesu asifiwe. Bado uko na safari. Wewe nyenyekea mbele za Bwana. Angalia maandiko na kufundisha kuhusu nini, maandiko na kufundisha kufanya nini. Ndiposa unapofuatilia vile maandiko yanakufundisha, hakika nakwambia unaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kusomea tu watu wenye wanaimba hapa mazoezi, na waangalie hizi vitu zako kwanza kusumbua sumbua hapo. Hata wewe angalia vitu zako mapema. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kazi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti hapa. Tunakukula hapa leo ni kama watu wanasikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi viti zilikuwa na watu hapa. Kuna Asha hapa. Wacha nikutume laina, senda nitie watu. Kama unajua tu mtu yeyote alikuwa amekaa kwa hizi viti, wakuje na nimekupea dakika 3. So Biblia inatuambia kwamba tuendelee kukaza mwendo. Tuendelee kukaza mwendo ili Bwana akaweze kupata nafasi ya kututumikia. Bwana akaweze kupata nafasi ya kuweza kutusongesha hatua nyingine katika neno lake. Unaweza kuwa uko mahali hapa lakini hauelewi Ni nini unaweza fanya? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko mahali hapa, wanaposoma andiko haufuatilii hilo andiko lilikuwa linamaanisha nini, lakini unapoketi chini, unapofuatilia polepole, wakati nilisoma haya maandiko yakaweza kunikumbusha kitu, nikasema ya kwamba hata kama nikijitoa kwa ajili ya kufunga kanisani, kumbe bado niko na safari, kumbe bado ninastahili nikaze mwendo wangu wa uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nikijifanya mimi ni mpole, nikigombanishwa, nikitusiwa, nikifanywa namna gani, natulia tu, bado niko na safari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nitakaponyenyekea na kufanya vile andiko linavyosema, ndiposa nitakuwa nakamilisha safari yangu. Haleluya. Hebu soma nami mstari wa 12, 13.
Nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Haleluya.
Amen.
Andiko linatukwambia, ndugu, tusidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachumulia yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ati ya kwamba hata kama mtu alikukosea, hata kama ulifanya kitu ambacho haikumpendeza jirani ama rafiki ama mtu yoyote yule, atuchukue nafasi yako ya kuyasahau na kuyaachana nayo. Kuna nafasi nyingine mbele ambayo Bwana anaenda kukutumikia, ambayo Bwana anaenda kukuinua katika njia ile nyingine. Haleluya. Katika hiyo safari ambayo Bwana anasema kwamba tuendelee kukaza mwendo. Kuna mahali niliposoma ikaniambia kwamba hata kama utaweza kuwa mwombezi mzuri, lakini haujawahi tembelea mayatima, haujawahi tembelea wajane, haujawahi wasaidia, bado uko na safari. Haleluya. Ukitaka kukamilisha safari yako iwe nzuri, ni lazima ufanye ibada ya kwenda kutembelea hao mayatima, ukawasaidia udhaifu wao, ukawasaidia unyonge wao, utembelee hao wajane, uangalie wamelemewa wapi, ili ukaweze kusimama na wao. Unapofanya hivyo, nina amani ya kwamba Mungu anaenda kukuinua, kukuweka katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa katika hekalu hili tuko na madhumuni na maoni ya kwamba mwaka huu, chairman, utaenda tuangalie wale mayatima, wale wajane, tuchange kitu kidogo kidogo tuwatembelee, ili tutimize vile andiko linatuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Before tufike mahali pale, nataka kuomba swali. Hili ni swali, mnisaidie, tuko class tufundishane. Yatima, huyu yatima ni mtu ambaye amepoteza wazazi wote ama mwenye amepoteza mzazi mmoja ndiye aitwa yatima? Yatima ni mtu ambaye ako namna gani? Amepoteza mmoja ama wote? Yatima. Nani anaweza jaribu kunisaidia hapo? Mtu akiitwa yatima ni yule amepoteza wazazi wote ama ni mwenye amepoteza mzazi mmoja? Mwenye amepoteza wote ndiye yatima. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Yes. Yes.
Mzazi ni wote mzima, akiwa mzima hivi. Haleluya.
Amen.
Ninasema wote kwa sababu bwana wako akikufa, si amekufa akiwa mzima, amekufa wote.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ule anabaki akiwa. Kwa hivyo mtoto yatima yule amebakishwa, hajabakishwa yoyote yule.
Yes. Oh, yatima ni yule ambao amefiwa na wazazi wote.
Wote wawili ule yatima.
Huyo ni yatima. Na yule ambaye amebakisha mama,
Mama yule si yatima, ako na mzazi.
huyo bado Asante. Leta hiyo mic.
Nayo kwa kizungu kuna total orphan na half orphan.
Yes.
Sasa half ni yule amepoteza mmoja na total orphan ni yule hana kabisa.
Moja. Yes. We, leta ingine. Hizi vitu zenyu hizi naona nikikufuta kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto yatima ni yule ambaye amepoteza mzazi. Anaweza kuwa mzazi mmoja ama wote. Bora hana mzazi, ni huyo ni orphan. Hauna mama, hauna baba, ama hauna mama na hauna baba, wewe ni orphan.
Okay, peana mic hapo. Peana mic hapo.
Na kama ako na baba peke yake, tutamuita yatima?
Lazima pia tu clarify. Kuwa yatima ni kufiwa na mzazi. Kama mzazi mmoja amekufa ama wote wamekufa, wewe ni yatima. Kama mzazi amekufa mmoja ama sio yule mwenye ako na mama hana baba, lakini baba yuko mzima. Wale wa Coast wanaitanga wanaume bwege, yaani hawataki kushughulikia watoto wao. Huyo sio yatima. Ama sijui kama kuna kwanga na wanawake bwege, lakini najua kuna wanaume bwege wanazaa na washughulikii, au sio yatima. Bora tu mzazi amekufa, huyo ni yatima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. I hope mpigie mchungaji makofi mazuri, ametuelimisha. Brother Felix, tuko pamoja? Hatuko pamoja. Sasa wewe toa maoni. Okay, wacha kuangalie tukiendelea. So that's why nimesema ya kwamba kama sisi wa Kristo, Biblia inatuambia kwamba tuendelee kukaza mwendo ili tukaweze kuona ukuu na ukamilifu wa Kristo Yesu. Ndio mahali nilisoma ya kwamba unapotaka kukamilisha Ukristo ama kazi ya uokovu, hata kama unatoa fungu la 10 kamili, lakini haujali mayatima, haujali wajane, bado uko na safari. Haleluya. Huwezi kuwa unasema umekamilisha safari kwa sababu ya kutoa fungu la 10 na wajane pale wanalia, watoto wao hawaendi shule, wanalala njaa, wanafungiwa nyumba. Bado katika wokovu ungali na kibarua. So tuendelee kukaza mwendo ili Bwana akutupe hiyo neema ya kujitoa kutafuta watu kama hao. Hiyo pia ni ibada katika sehemu yake. Hiyo pia ni ibada. Kusaidia hao watu ni ibada.
Pastor kidogo amesema anataka dictionary, Oxford English Dictionary inasema hivi: orphan is a plural noun.
Asante.
Plural noun is orphans. Number one, a child or a young animal whose parents with the S in plural are dead. Yes, ambaye inasema wazazi wake wote wamekufa.
Okay, mpigie ndugu makofi, ameshinda. Mpigie ndugu makofi, amefanya nini? Ameshinda. Haleluya.
Pastor kidogo.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ni Kiingereza na ni dictionary ambayo wazungu wanajulikana kwa kujua kila kitu mbele yetu. Lakini tuangalie kiundani kwa nini Mungu anasema wajane ama mayatima.
Jambo la kwanza ni kuwa yatima ni mtu ambaye hana mtu wa kumsaidia. Yaani watu ambao wako na, naweza sema aje, msaada wao kwa kiwango fulani ulikatizwa kwa sababu ya mtu aliyekuwa anawasaidia kuaga dunia. Na utakuta ya kwamba kuna mtoto ako na mzazi ama alikuwa na wazazi. Kwa mfano, wao wazazi wote hawako financially stable, lakini kwa sababu ya kuwa pamoja wote wanafanya at least maisha ya mtoto yanakuwa sawa. Sasa unakuta kwamba wakati mzazi mmoja ameondoka, huyu mwenye amebaki ndio mtoto anapata msaada, lakini huo msaada kwa kiwango fulani ni wa chini, haumsatisfy. Kwa mfano, mama amebaki na watoto na naitwaje, her income ama fedha alizo nazo haziwezi tosha vizuri masomo ya watoto, ama akilipa school fees unakuta maybe chakula inakuwa shida, ama akilipa school fees na anunue chakula, maybe hiyo nyumba inakuwa shida kulipiwa, haswa kama hapa Nairobi. So ni tofauti na yule mtu ambaye alikuwa anajiweza. So na ndio sababu orphans kwa mara mingi hatuendi kwa mara mingi hatuendangi kusaidia yule mtu mwenye ako na watoto ameachwa nao. Tunaenda kwa orphanage. Why? Because kuna mama alibaki na watoto na wakamlemea, akaona hataweza, akapeana huko. Kuna wale watoto ambao baba alibaki nao akaona hata aweza, akapeana. Na kuna wale watoto ambao walichukuliwa baada ya wazazi wao kuondoka wote, bado hawana msaada wowote. So basically kile Mungu anajaribu kutuambia ni hiki: kuna mtu ambaye ako less privileged. Less privileged. Jana niliambia mtu, pastor, tulikuwa na pastor, nikamwambia gari ikipita, nikasema kuna watu huku nje wako na pesa. Huyo co-partner wa pastor akaniambia hata wewe ujue kuna mahali unapitanga wanasema huyu jamaa ako na pesa. Bwana Yesu asifiwe. So kwa maisha yangu na yako kuna yule mtu ambaye akikuangalia anatamani awe kama wewe, ama anatamani labda hata anaweza kuwa ako na mzazi, lakini anatamani, anasema ningekuwa na mzazi kama Felix.